My YouTuber fans, my friends, habari zenu. Hii ni Miriam Odemba YouTube channel, sehemu ya pili ya kupika chapati. Kama unga wetu ulikaa dakika 15, sasa hivi tunaanza kupika chapati zetu za maji. Ni jinsi ya kupika chapati za maji, ni jinsi unapopika hivyo. Hii baadaye nitawaonyesha ni jinsi gani ya kupika chapati za maji ambazo hii kwa Kifaransa inaitwa crepe. Haya, hivyo tunaweka bata kidogo, unaanza kuweka bata kwenye frying pan yako ya moto. Haya, ili chapati zako zisiungue, unaweza kuweka moto kidogo, alafu tunamimina unga kidogo kwenye frying pan. Inabidi nichukue kibakuli kidogo cha kuchotea unga kama hivi mnavyoona. Unaona, unaweka kikombe kimoja hivyo. Ndio jinsi ya kupika chapati za maji, inaitwa crepe. Haya, subirini taona jinsi gani. Kama mnavyoona, chapati ya kwanza siku zote Kifaransa wanasema inakuwa inatoka vibaya. Mara ya kwanza hii hapa ya kwanza inakuwa sio nzuri, unaona inakuwa kama imekatika, lakini ya mara ya pili itatoka vizuri. Hii ndio crepe ya kwanza, chapati yetu ya maji ya kwanza inavyotoka. Second one, it will be perfect. Tusubiri hii chapati ya pili. Mnavyoona chapati ya kwanza ndio hivi imetoka. Hii chapati ya kwanza ndio imetoka hivi, lakini ya pili siku zote inakuwa nzuri, msiwe na wasiwasi. Chapati ya pili ndo kama hivyo mnavyoiona. Tunaweka kidogo bata, alafu tunaweka huku pembeni hivyo, and then nitawafundisha jinsi gani ya kupika, jinsi gani inatakiwa ule. Wafaransa wanaweka chocolate au unakula na sukari. This is the best. Oh, na sukari. Na hivi unaona ya pili inakuwa hivyo. Ndio jinsi ya kupika chapati ya maji, kwa Kifaransa inaitwa crepe. Jinsi mnavyoona, unaona ndio inavyotoka hivyo. Siku zote mara ya kwanza, yani ukipika chapati hizi za maji, ya kwanza inakuwa inatoka hivi, lakini ya pili inakuwa inatoka hivi, inakuwa tayari. Hii unaweza kula vizuri hivyo. Naona imetoka vizuri kabisa. So hii chapati inaitwa crepe. Hivyo hapo naweka Nutella. Ndo jinsi Wafaransa wanavyokula crepe. Na hiyo nyingine iko jikoni, na hii hapa ndiyo crepe yenyewe. Unaweza hata kuweka sugar. Wafaransa wanakula hii na sugar.
Wanaikunja hivi tunavyoona. Voila, haya ndo matayarisho yetu ya chapati. Voila. Tastes good.